Nimekuja katika siku yangu hii ya kwanza kuangalia kinachoendelea. Kazi kubwa inafanyika. Tumeweka timu ya wizara hapa ambayo inafuatilia kazi kila siku, na mimi nimeona kazi yangu ya kwanza baada ya kuapishwa iwe kuja hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuangalia kinachoendelea, kwa sababu tunataka lazima tuendane na ratiba ambayo imetolewa. Tarehe 4 na 5 CAF watakuja kufanya ukaguzi. Yako mambo ya msingi tunatakiwa tuwe tumeyakamilisha, na nimeona kasi inayokwenda sio mbaya, ni nzuri, lakini tunaendelea kubanana na mkandarasi kuhakikisha anakamilisha kwa wakati, ili wakaguzi wakifika wasitutoe kasoro tukapoteza sifa ya mashindano. Kwa hivyo kazi inaendelea. Matumaini yetu ni kwamba mpaka kufika wakati ambapo wakaguzi watakuwa wamekuja, angalau vile vitu vya msingi vya kuturuhusu kufanya michuano hapa viwe tayari. Lakini mkandarasi huyu tunaendelea kumsimamia wizara kwa ukaribu ili akamilishe hii kazi. Kandarasi yake ama zabuni yake ni mpaka mwezi wa 7 mwakani. Tunaamini kwamba tutakapokuwa tumekamilisha, uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa tofauti kabisa na huu ambao tumepata nao changamoto siku mbili tatu zilizopita. Ninachokitaka mimi, wizara hii itekeleze jukumu lake la kuwa soft power. Ni nguvu laini ya nchi. Sisi hapa ndio tunaotengeneza furaha ya Watanzania, burudani ya Watanzania, lakini nataka twende mbali zaidi, watu wafurahi na tutengeneze uchumi. Kwa hiyo wizara hii nataka iwe, kwa lugha ya Kikinga wanasema a vibrant ministry. Tufanye nchi ichemke kutokana na hii wizara, na tumeshazungumza kwa ufupi sana na watumishi wenzangu kwenye wizara. Tutakwenda kuzungumza kwa kina, tutajipanga kwa kina, tuone namna gani maeneo haya matatu, utamaduni, sanaa na michezo, yanakuwa kwenye nafasi yake zaidi ya ilivyo sasa.